Leo hii tunamwangazia Bishop Kiengei ambaye tulimwona aliweza kumkaribisha William Samoei Ruto ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya, kutokana na matamshi yake ya hapo awali kwamba alikuwa amesema yeye hataungana na serikali kunyanyasa wananchi, na tulimwona pia aliweza kutetea Gen Z sana. Leo hii tupo na Bishop, mambo ilikwendaje? Iligeukia wapi? Watumishi wa Mungu wameingia siasa ama namna gani? Bishop Yohana labda atatuzungumzia leo, atuambie watumishi siku hizi wamekuwaje. Karibu sana.
Asante sana kwa mtazamaji wangu unaponitazama popote ulipo, naitwa Bishop Israel Yohana na mimi ni askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Na leo kwa tuko hapa hivi kwa sababu ya mazungumzo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya. Na nataka mnielewe vizuri, mimi siko hapa kushtumu mtumishi yoyote, lakini mimi nataka kusema, nataka niwe tu bayana wazi kulingana na vile maandiko yanayosema. Maandiko yanasema ya kwamba huwezi tumikia miungu miwili. Kwanza labda niseme kwamba hapo mbeleni, kwanza niseme kwamba kila mtu ana nini, ana haki yake ya kusimama na chama cha kisiasa anachotaka. Lakini siku ya leo mimi nataka kuzungumza kuhusu watumishi wa Mungu kwamba kuna mambo ambayo nataka kueleza bayana wazi. Hauwezi tumikia miungu miwili. Hauwezi tumikia Mungu na utumikie siasa. Na utaona kwamba watumishi wa Mungu wote ambao Mungu aliwainua kwamba waweze kutetea Injili, waweze kutetea kazi ya Mungu na waweze kushtumu makosa yote. Na tunakuta mara mingi mimi sitetei wanasiasa, mimi nashtumu maovu yanayotendeka katika siasa, na pia napeana mwongozo wa kiroho kwa wanasiasa ama kwa watu ambao wanaonisikiza. Tunapoangalia kwa sasa nyakati, inasema ni nyakati za mwisho, na utaangalia kwamba kwa mfano watumishi wote waliojihusisha na siasa, mambo ya kiungu yametoweka kwao. Tuanze na mtumishi wa Mungu ambaye kuna nuru gizani, simtaji kwa jina, lakini kuna nuru gizani. Aliinuka na Mungu akamuinua dunia mzima. Alikuwa anaenda mahali anasema kuna nuru gizani na mwangaza unaonekana katika sehemu hiyo. Basi akasahau kwamba Mungu amempa Kenya ili aweze kuitawala kiroho, aweze kuilinda kiroho, apeane mwongozo wa kiroho. Lakini baada ya kufika hapo akaona, hizi ni kura, hizi ni kura. Basi tamaa ilipomwingia na akaona hizi ni kura, basi Mungu alimuondokea. Na Mungu anapokuondokea kinachokupata ni aibu. Alipotangaza kuwa rais, nafikiri hata wale wote ambao hawamjui Mungu, hata shetani angesimama, hata mwendawazimu angesimama pale, mtu ambaye anaitwa ni devil worshiper angemshinda, kwa sababu tamaa ilimuongoza mahali pale. Na sasa tunaona kwamba ile nuru gizani iligeuka, ile nuru gizani iligeuka na ikawa sasa ni giza katika nuru, giza katika nuru. Naona sasa hata hamsikii popote. Yuko tu kwa jina yuko. Na tulipotoka pale kuna yule mwingine ambaye tulimuona pia ambaye alikuwa anajulikana kwamba the glory is here, na ulimwengu wote tumejua kwamba the glory is here. Na zungumza kuhusu bishop wetu, mnamjua vizuri, ambaye ni alikuwa anaitwa Bishop Margaret, the glory is here. Na hakika tulikuwa tunabarikiwa na the glory is here. Akiingia kwa mahubiri yake alikuwa anahubiri uwepo wa Mungu unashuka, lakini alipokanyaga mguu wake kwenye siasa, basi the glory ilizimika, the glory haipo tena. Unakutana tukitukanana kwenye mikutano ya siasa na kuita watu wengine ni shetani na vita vya kimwili. So utukufu wa Mungu ulimuondokea kwa sasa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hauwezi kwamba hakuna vile mtu anaweza simama pale na akawatetea mabwana wawili. Hauwezi mix giza na mwangaza. So unless usimame kwenye pengo moja. So tunaona kuna ndugu wetu ambao sasa amejaa mitandaoni, na ndugu yetu mnajua vizuri alikuwa comedian na bado angali ni comedian. Na watu ambao wanaitwa comedian, mimi si mtumu, lakini nataka niambie vizuri, watu ambao wanaitwa comedian Comedian hakuna wakati ambao atakuwa serious na maisha. Kila kitu anachukua kama comedy. Na nasahau kuna wakati wa comedy na kuna wakati wa kuwa serious. So jambo la kwanza, kama umeitwa na Mungu, comedy yako ibadilishe iwe kwa utukufu wa Mungu. Comedy yako usifanye tu kwa mzaha kwa sababu ya kuwapendeza watu. Kwa sababu unajua kawaida ya comedian, comedian anajua kwamba anapofanya comedy, dakika ya mwisho anajua kuna ujira ambao unaingia katika mikono yake. So our brother Mr. Comedy ambaye yuko kwenye mitandao saizi, comedy yake imepita kiwango, kwa sababu kuna wakati naona kwamba ametetea Gen Z sana na akasema hataungana na serikali kuangamiza Gen Z. Lakini napomuona sasa Mr. Comedy alipoona rais alipofika pale, macho yake akaangalia rais akaona hizi ni millions. Na kama hizi ni millions, basi nami wacha nielekeze komedi yangu kwa upande mwingine kusema hata mimi baba aliniwacha kwenye serikali. So mimi kuna kitu ambacho ninasemaga sitawahi fanya na sitaruhusu, na nikasema kwenye madhabahu ambayo Mungu amenipa sitaruhusu wanasiasa, na miaka yote ambayo nimekuwa katika huduma sijairuhusu wanasiasa kwenye madhabahu yangu. Unapokaribisha mwanasiasa kwenye madhabahu, yale madhabahu yananajisika, yanakuwa najisi na utukufu wa Mungu unaondoka. Si mara yake ya kwanza kukaribisha wanasiasa. Tunaona mara ya kwanza alipokaribisha wanasiasa, hapo hapo ndio kuanguka kwake kulianzia. Mara ya pili, wakati ambapo amekaribisha wanasiasa sasa na karibisha mpaka rais kwenye madhabahu, hapo tunaona sasa kwamba kile ambacho kimetoka katika madhabahu kwamba sasa watu wameanza kumkataa. So ndugu Kiengei, nafikiri wewe ni mtumishi wa Mungu na ulipoingia kwenye Mungu, mtumikie Mungu katika roho. Achana na mambo ya siasa, rudi kwa Mungu, fanyia Mungu kazi ya Mungu. Na nafikiri Mungu hupatia mtu pia chance, na Kiengei imepatiwa chance pia ya kurudi kwa Mungu na utumikie Mungu. Achana na wanasiasa. Wanasiasa watamaliza kanisa lako unless kama labda anataka kiti ya siasa ama anataka kuwa nominated, kwa sababu naona kuna wanasiasa wengi sana sana sana, wahubiri wengi, na mimi mtanisamehe sana, watu ambao mko Central mtanisamehe sana. Tumeona kwamba watu wengi ambao wako kwenye Central, watumishi wa Mungu wenye wako kwenye Central, tafadhali naomba katika jina la Yesu, acheni kuongozwa na tamaa. Fanyeni kazi ya Mungu vile Mungu aliwaita. Wacheni kuongozwa na tamaa. Maana napozungumzia wote ni wa kutoka Central. Pius Muiru ametoka Central. Margaret Wanjiru ametoka Central. Mimi nazungumzia hali ya wale watu ambao waliacha Mungu wakaingia kwenye siasa na vile siasa imefanya. Then Kiengei ni wa kutoka Central. Watu mnaosikiza kutoka Central, ombeeni watumishi wa Mungu katika area hizo, kwa sababu wengi wa watumishi wa area hiyo wameongozwa na tamaa. Kuna mwingine ambaye ni baba wetu ambaye nampenda mzuri sana, ambaye anaitwa Mr. JJ, pia hata yeye ni comedian, na nimemuona hata wakati mwingine alikuwa na wakati rais alitembea kwa kanisa yake alisema hata yeye na yeye anataka sehemu fulani, katika position fulani katika serikali. Kwa hivyo wanasiasa, watumishi wa Mungu kutoka sehemu ya Central, please, ninawaombeni katika jina la Yesu, simamieni huyu Mungu, fanyeni kazi ya Mungu na mfanye katika roho. Mungu awabariki sana. Labda uko mahali pale ungetaka kunifikia, nambari iko mahali pale, lakini sio siasa, kwa sababu tu ya mashauri ya kiroho. 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.